Bwana asifiwe sana. Tofauti ya ndoto na maono. Tofauti ya ndoto na maono. Tofauti ya ndoto na maono. Ni swala msingi sana kwamba sasa niwezaje kutofautisha kati ya ndoto na maono. Kati ya ndoto na maono. Tofauti yake ni nini? Maelezo yake ni nini? Tofauti ziko nyingi sana. Amen. Lakini jibu la kiujumla ni kwamba ndoto na maono ni vitu viwili tofauti, na kila kitu kina umuhimu wake kuelewa kwa sababu ya unyeti wake. Tofauti ya kwanza, maono ni kusudi la Mungu analolifunua ndani ya mtu kwa njia ya picha, wakati ndoto ni mpango au ni mkakati na changamoto anazozifunua Mungu kwa njia ya picha, kwa njia ya picha. Maono ni kusudi la Mungu analolifunua ndani ya mtu. Nikisema kusudi, maana yake sababu ya wewe kuwepo duniani. Tuko pamoja? Kwa hiyo maono ni picha ambayo Mungu anaifunua kwa mtu, ambayo hiyo picha inaeleza sababu ya huyo mtu kuwepo chini ya jua. Tuko pamoja? Wakati ndoto haionyeshi kusudi la wewe kuwepo duniani, lenyewe ndoto inaonesha mikakati, mipango ambayo Mungu anaipanga kwa ajili yako ili kutimiza hayo maono. Tuko pamoja? Lakini mbili, ndoto haionyeshi tu mipango, lakini inaonesha changamoto zilizomo njiani ukiwa unaelekea kwenye ndoto, kwenye maono yako. Kwa mfano, ndoto zote unazoota, ndoto zote, picha zote unazoziona usingizini, unakimbizwa na nyoka, unakimbizwa na paka, unakimbizwa na sio na ng'ombe, unapigwa hiki, unapigwa risasi, unafanyiwa hivi, unapanda mlima, unateleza kwenye tope, unadumbukia kwenye mashimo. Hiyo yote hiyo, yote hizo ndoto hizo, hiyo picha unazoona sio ndoto, ni sio, sorry, sio maono, ni ndoto. Kwa nini ndoto? Hizo picha unazoona Mungu anakujulisha, anakuonesha changamoto ambazo ziko katika safari yako ya maisha, lakini ukiwa unaelekea kwenye hatima yako. Tuko pamoja? Nakupa staili ya kutafsiri kitu katika rahisi, kwa namna urahisi. Kwa hiyo unapoona zile ndoto, amen, unaangukiwa na kitu, si ndio? Unaona mtu anabakwa, unaona mtu anang'atwa, anavamiwa na simba. Hizo zote hizo ni changamoto ambazo Mungu anakuonyesha ukiwa unaelekea kwenye hatima yako. Japo hizo changamoto zina namna yake za kuziombea, namna yake ya kupona nazo. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Kwa hicho kitu ni cha muhimu sana kuelewa. Lakini tofauti ya pili, maono ili uone yanategemea maeneo mawili, maana yake ulale au uwe macho. Wakati ndoto inategemea eneo moja, lazima ulale. Maono ili uone yanategemea maeneo mawili, ulale au uwe macho. Wakati ndoto ili uote inategemea eneo moja, inategemea eneo moja, inategemea eneo moja. Maono ili uone yanadai ulale, hiyo inafahamika, si ndio? Kwa hiyo katika kulala kwako una uwezo kwa kuona maono, lakini maono hayategemei tu ulale. Maono unaweza ukaona hata ukiwa macho. Umekutana na mtu yupo kwenye maombi, si ndio? Anaendelea kuomba, ghafla picha inakuja mbele yake kama projector hivi, kama unavyoona hivi. Unaona picha ya kila kitu. Mwingine si tu kwenye maombi, amekaa kwenye gari anasafiri tu, amekaa hivi. Amekaa kwenye gari anasafiri. Katikati akiwa anasafiri, anaona picha analetewa hivi. Amen. Au umekaa tu sebleni, ghafla tunaona unaletewa picha ya kitu fulani. Kile kitu unachokiona kinaitwa maono. Lakini ndoto condition yake ni moja tu, ya kwamba lazima ulale. Hauwezi ukaota ndoto ukiwa macho. Labda wewe ndio uwe mtu wa kwanza, maana tumetofautiana, si ndio? Ndoto lazima uwe macho.
Changamoto inayokuja ni kwenye usingizi, kwa sababu kwenye usingizi kuna event mbili, kuna matokeo mawili, kuna matukio mawili. Kwenye usingizi kuna maono, kwenye usingizi kuna ndoto. Swali hapo nakuja, ninawezaje kutofautisha ya kwamba nilichoona ni ndoto sio maono, lakini nilichoona kwenye usingizi sio maono, ni ndoto? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nakumbuka maono ukiona yana namna ya kwake ya kutafsiri na sio sawa na ndoto. Hiyo moja. Mbili, maono yana aina ya kwake ya package ya information au taarifa na makusudi ya kwake ambayo sio sawa na taarifa za kwenye ndoto. Kwa nini natufundisha kitu? Sikiliza. Kusudi kubwa la kufundisha na kupa hizi tofauti, ili unapofanya mambo ya kiroho usifanye vitu kiholela holela. Amen. Lazima uwe smart unapo approach vitu, kwamba hiki nilichoona kwenye ndoto, kwenye usingizi, hii ni ndoto na approach yake iko hivi. Nilichoona kwenye usingizi ni maono na approach yake ni hiki. Na kama ni maono, unakuwa na uwezo wa kutafsiri kwamba kama ni maono basi kuna hiki Mungu anataka kiaddress kwangu, hiki anakiaddress, hiki anakiaddress, unakijua automatic. Bwana asifiwe sana. Tusifanye vitu kiholela holela. Amen. Lakini kwa nini nakupa pia hii tofauti ujue? Usiridhike tu kumwomba Mungu, naomba maana. Mungu akishakupa maana, asante. It's okay, ni sahihi kumwambia asante, lakini unatakiwa kumwomba Mungu akupe ufahamu wa kuelewa kitu cha ndoto kikoje katika mapana yake. Uelewe tu ABCD. Tuko Bwana asifiwe sana. The same applies kwenye vitu vya maono. Hallelujah. Hallelujah. Lakini pia tofauti ya tatu, maono yanafunua asili ya Mungu au vitu vya kiungu, wakati ndoto haifunui vitu vya asili. Andika afu nikupe maelezo. Maono yanafunua vitu ambavyo ni vya asili, vitu ambavyo ni vya kiungu, wakati ndoto hazifunui kitu cha kiungu. Bwana asifiwe sana. Kumbuka, ninapokufundisha sikufundishi kwa maana tu ujue tu kutafsiri ndoto, lakini nakufundisha kwa maana na we pia mtu akikuuliza kitu cha ndoto uwe na uwezo wa kufafanua vizuri. Tuko pamoja? Uwe uweze kumsaidia. Kwa mfano, nikisema maono yanafunua vitu vya asili au vitu vya asili ya kiungu au vitu vya kiungu, una maana yake nini? Maana yangu ni hii. Mfano, umewahi kusikia watu wengine yamkini mmetokea hapa, unalala usingizini alafu wanakutana na Yesu. Wanakutana na Yesu, wanaona malaika wameshikwa mkono, wanatembea nao. Wengine wanaona maserafi usingizini huko, wanaona maserafi, wanaona makerubi wenye uhai wanne, au wanaenda mbinguni, wanaenda hichi kitu. Vitu vyote hivyo ukiona Yesu, malaika, makerubi, wazee 24, maserafi, hiyo sio ndoto, hayo ni maono. Tuko pamoja? Na hii ni pamoja pia na kuona vitu vyote vya ufalme wa giza. Nimeona kuna watu ambao na mimi binafsi imenitokea mara kadhaa. Unaona unapelekwa kuzimu, unaona jinsi mifumo ilivyo, si ndio? Wanavyofanya kazi, unaoneshwa kitu cha ufalme wa giza, unaona mapepo physically kabisa, unaona hivi mapepo yako, unaona muona shetani physically, au unapewa nafasi ya kuona malikia wa kuzimu, unamuona physically, au unapelekwa chini ya bahari, unaona shughuli zinazofanyika huko za viumbe vingine. Hizo sio ndoto, hayo ni maono. Au unaona nyakati za mwisho watu wananyakuliwa, wanachukuliwa, wanaondoka. Hiyo sio ndoto, hayo ni maono. Manake ni kuelewa ndoto, manake ni nje ya hapo vyote tunavyoona ni ndoto. Kwa mfano unakimbizwa, nimesema mfano mwanzoni, unakimbizwa na nyoka na mbwa na watu, unapigwa risasi, labda unaota ndoto unapaa. Zote hizi nitaeleza mbele ya safari. Amen. Unaota ndoto unateleza kwenye shimo au kwenye topo unaingia, au unazama ndani ya maji. Unaota ndoto unalima, unaota ndoto unapanda mlima, unaota ndoto unafanya mtihani, si ndio? Unaota ndoto unafanya tendo la ndoa na mnyama au mtu unayemjua usiyemjua. Unaota ndoto sijui unaona mtu huku upande ni mnyama au nyoka, huku juu ni mtu. Vyote hivyo hivyo unavyoota hivyo sio maono, ni ndoto.
Asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja eh? Haleluya. Tunaelewana eh? Tofauti ya nne, tofauti ya nne. Maono tafsiri yake unaipata ukiwa usingizini au uko kwenye maono. Wakati ndoto tafsiri zake ili upate inakudai uamke. Kudai uamke. Inakudai uamke. Ukisoma kitabu cha Danieli, picha nyingi ambazo alikuwa anaonyesha, kwa sababu kwenye ule mlango wa 7 anasema katika kitanda changu, usingizi wa kichwa changu, nikaona maono na ndoto. Kwa akiwa usingizini akaona maono na ndoto. Lakini mbili, ukisoma kitabu cha Danieli na ukisoma kitabu cha Ufunuo, kina vitu vya aina moja vinavyofanana. Ukisoma vile unagundua kwamba vitu vingi walivyoota kwa wanaona ilikuwa ni maono, na zile event zilikuwa zinaendelea kule, wanaonyeshwa mbinguni, anaonyeshwa malaika, maserafi. Kwenye Daniel anaonyeshwa ule mnyama wa kwanza aliyotoka, mnyama wa pili, mnyama wa tatu, mnyama wa nne, si ndio? Alafu kule kule akiwa kwenye maono akauliza, huyu maana yake nini? Biblia inasema akiwa kule kule yule malaika akaanza kumueleza, huyu mnyama wa kwanza maana yake hii, mnyama wa pili maana yake, mnyama wa tatu maana yake, mnyama wa nne maana yake. Hata ukisoma habari ya Yohana kitabu cha Ufunuo, vitu vingi akiwa anaendelea kuona maono alipata tafsiri wakiwa huko huko. Hauoni katika maono ambayo yameona kwenye Biblia ambayo yanidai akiamka ndo akaanza kuuliza hivi maono ya maana yake. Akiamka tu ameona picha na ameona majibu yote kule kule kwenye maono, anajua maana yake. Lakini ndoto, soma kesi zote za ndoto mwanzo mpaka Ufunuo, mpaka tuamke tuulizane maswali mara mbili, ilikuwa kuwaje hii kitu maana yake. Ukisoma habari ya Nebukadreza hivyo hivyo, ukisoma habari ya Farao hivyo hivyo. Lazima tuone tafsiri za ndoto unazipata baada ya kuamka, lakini maono tafsiri yako unaipata ukiwa uko kwenye maono. Japo si zote lazima uelewe maana, japo ni asilimia ndogo sana, lakini asilimia zaidi ya 98 unapata maana huko kwenye ndoto, kwenye maono. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Tusogee mbele. Aina za ndoto, aina za ndoto, aina za ndoto.